Kuwa mkarimu lakini usiwe kipofu. Kuwa na upendo lakini tizama upendo wako usikutie upofu. Huenda ukawa na mahusiano unahisi una hisia na mtu, lakini angalia upendo wako au mapenzi yako kwa huyo mtu yasikutie upofu kiasi cha kushindwa kuona kwamba hauheshimiki, kiasi cha kushindwa kuona kwamba unapoteza muda wako, kiasi cha kushindwa kuona kwamba unapoteza mali yako, kiasi cha kushindwa kuona kwamba unatumika kama ngazi ya mtu mwingine kuvuka kwenda mahala pengine. Kuwa na upendo lakini kuwa macho. Tambua ni wakati gani sahihi, tambua ni ishara gani mbaya ambazo unaona hizi zinaweza kuwa sababu ya mimi anguko langu. Wengi wanaoanguka ni wale ambao walikuwa ni watu wenye nguvu zaidi. Ni kwa sababu hawa watu walishindwa kutambua nyakati gani sahihi za kuachilia baadhi ya mambo. Walifunikwa kwa jina la upendo, wakaacha mali zao zikiteketea. Walifunikwa kwa jina la upendo, wakatelekeza ndoto zao na kuanza kuwajibika kuwatumikia watu wengine. Unatoa muda, pesa, nguvu, akili ya mwili na mali zote zinazokuzunguka kwa ajili ya jina linaloitwa upendo na kutelekeza malengo na ndoto zako kwenye maisha. Ni bora ukiishi kwa mipaka.